Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kwanza nipende kushukuru kwa kuweza kututembelea, lakini kuja kuangalia kilio cha wananchi ambao nawaongoza huku. Kama alivyokuwa amezungumza Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Diwani za Moyoni amekuwa anapigana sana kwa ajili ya hiki kivuko. Hizi barabara ambazo mnaona mmekuja, na si hizi tu, hata huku tunakotaka daraja liende kwa watu wa Buhomela wanachimba barabara kwa mikono. Daraja hili likijengwa itafika sehemu hata sisi viongozi kwa mfano tungekuja, ingesababisha tunafika kwa magari mpaka huko ambapo wananchi wanaishi. Kuna wananchi wengi, kuna huu mtaa wa Vituli umeanzia huko chini, lakini huku kuna wananchi wengi sana na kuna msikiti na kuna kila kitu. Lakini kuna mtaa wa Buhomela. Na uzuri wa daraja hili tunaomba sana sana sana. Kuna watoto wengi ambao wanasoma shule ya msingi Mgololo. Mngekuja asubuhi mngeona idadi ya watoto wanafunzi wanaotoka kanda ya huku na wanasoma shule ya msingi Mgololo. Inapofika sehemu kunyesha mvua kubwa, huwa wanashindwa kwenda shule, na saa nyingine wazazi wanaacha shughuli zao kwa ajili ya kuja kuvusha watoto wao. Lakini eneo hili limeshaua watu wengi kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu watu wengi shughuli zao za kiuchumi ziko huko chini, kama ambavyo serikali imetujengea soko, mmepita pale mmeona soko pale, ndipo wanapofanya shughuli zao. Njia inayotumika ni hii hii. Sasa inafika sehemu wanaporudi usiku, wengine wanapenda kuonja yale mabana, kipita hapa wanasombwa na maji mvua zinapokuwa zimenyesha. Lakini kwa jitihada za wananchi, mwaka juzi baada ya injinia kuja kupima na kushauriana naye, ikabidi wananchi tupewe majukumu maalum ya kuweza kuanza kuandaa kusomba mawe. Ukiangalia hivi vichaka hapo kuna mawe yamejaa, kuna tipu kama 7 zipo hapo na mengine hapa na mengine kwa ajili ya kufanya maandalizi. Lakini alipokuja mheshimiwa mbunge mwaka jana, tukajaribu kumlilia kilio hiki, akatusapoti pesa kiasi ambayo iko kwenye akaunti ya kata ya mifuko 30 ya simenti. Lakini mheshimiwa Zamoyoni naye akasapoti mifuko ya simenti 6 kwa ajili ya maandalizi ya kuweza kujenga hiki kivuko. Wananchi wako wana shida, wanalia. Tunaomba, na ni eneo ambalo linaingiza mapato kwenye serikali, kwa sababu hizi ndizi mnazokula na mihogo na viazi manispaa, 80% zinatoka huko.
Tukienda tukaangalia alafu tukaacha hivyo hivyo, tunakuwa na adhabu kubwa sana kwenye chaguzi zetu. Kwa hiyo tumeshaona kule Bigwa tumeona, na najua tutaenda hata Ruhungo, angalau kama tumeshindwa kujenga madaraja yote mawili, lakini lile tuweze kujenga. Lakini pamoja na ujenzi wa hilo daraja, tulikwenda Mwanza, tumekwenda kujifunza wenzetu namna wanavyotumia ile milima vizuri, yale mawe vizuri. Wananchi wa kule, mkurugenzi ukwenda, sisi tuliokwenda tumekuta mawe wamerundika mengi sana pale darajani, maana tayari kuna mchango wameshauweka pale, na wanasema wako tayari hata kukusanya mawe kwa ajili ya zile barabara. Watusaidie wenzetu wataalamu, hasa injinia, kuona kile tulichokwenda kujifunza Mwanza kianzie pale ambapo tumeona. Tujenge hilo daraja, lakini likiunganisha na barabara za mawe. Wanasema wanayo mawe mengi, wao kukusanya wako tayari. Nadhani hili tulifanyie kazi ili ile elimu tuliyoipata Mwanza iweze kuingia Morogoro. Tukifanikiwa pale, manake tuna uhakika na maeneo mengine tutakwenda kufanya.